Pastor KANYARE. Sasa imekuwaje Pastor KANYARE amepewa watoto
Kwa sasa niko na watoto wangu Sky na Danny, niko na wao.
saizi anatuambia yeye ndo ako na Sky na Danny. Hmm? Amoni kuna nataka usikilize tu yeye mwenyewe, usikize hii video yake vizuri, nikuchezee, uisikize mwenyewe na usikize vizuri na uelewe, kwa sababu kuna kitu hapa inaendelea.
Hilo jambo tu ningetaka kuuliza huyo mzee mwingine, ako na watoto wake lakini ashughulikii wake. Nini ameona nzuri kwa watoto wangu? Yaani unataka kuninyang'anya watoto nikiwa niko hai eh? Anaona wangu wako sawa. Na wabunge, members of parliament fulani huko, sitaki kuwataja majina na wananitaja mimi majina, lakini wao ndio wana support huyo mtu. Tafadhali leave my children alone. Nataka kujilelea watoto wangu mimi mwenyewe, nataka kuwakemea mimi mwenyewe. Ningependa kushukuru sana Akothee, Ekodida, Musilia, maana wakati walipiga kelele sana kwa social media mambo yameanza kuwa mazuri. Hajakuwa mazuri 100%, lakini at least somehow. Na kwa sasa niko na watoto wangu Sky na Danny, niko na wao. Vile wanaogopa kamera sana, wanaona kamera wanaruka, maana ya comments zile vile zinakujanga. So wako hapo, na Mungu abariki sana msichana ambaye ako UK ambaye alipiga kelele social media. Sasa wako sasa, tuendelee kuwaombea polepole Sky, ili mawazo ya shetani yafanye nini, iwatoke. Bado wako na mawazo ingine hapo, waendelee kutokwa na hiyo mawazo polepole polepole. Unajua healing is a process. Wangapi wanasema ni ukweli? Healing is a process. Usiseme sasa mbona niliwaona na mzai tena wako wapi sai? Healing is a process. Lazima wapone polepole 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 mpaka wakuwe wako sawa. Amen. Na wawe wako sawa. Tumekuwa na wao weekend, bado tuko na wao and they are good.
We, wacha tuambie kwanza KANYARE congratulations. Hmm? Lakini jiulize kwa nini Tash ameamua kupeana watoto kabla hata koti yenyewe ijeamua uamuzi yake. Hmm? Kwa sababu the case is still going on, but Tash all of the sudden ameleta watoto mwenyewe mpaka kwa KANYARE, akaitia KANYARE watoto, akampatia watoto. Hmm? Kwa sababu nataka nikwambie tu the main reason, na kuna sheria zenye KANYARE amepatia Tash, akaambia Tash, kwa sababu umerudisha watoto, fanya this and this and this kuanzia sahi na kuendelea. Hmm? Kwa sababu KANYARE alikuwa amesha nani? Alikuwa ameshastaki Tash. Hmm? Alikuwa amestaki Tash. Na koti ikakubali yenyewe itasikiza kesi. Hmm? Na KANYARE akakuja akaambia Tash hapo nyuma nyuma, mnakumbuka akiambia Tash, I have the evidence, yani nani aliua Betty Bayo. Niko na kila kitu na najua story yote na usifanye nitoe nje. Hmm? Huku Shiro Stuart na yeye akakuja akasema, mimi najua vitu nyingi sana na msinikoroge kichwa wewe Tash nianze kuropoka vitu zangu. Hmm? That's why kila mtu ameshock kumeendaje mara moja tu Tash ameamua ku give up akapeana watoto. Hmm? Sababu anajua the moment ya watoto yeye mwenyewe ashawaharibu akili Sky na Danny, wakienda kotini, koti ikiuliza, ikifika ile section ya kuuliza watoto wataamua kukaa kwa nani. Alikuwa anajua vizuri ya watoto watachoose kukaa na yeye Tash, na wakichoose kukaa na yeye Tash, Shiro Stuart ako hapo na evidence. Haya, Shiro Wajibi ako pale, yeye kwanza ndo aliafektiwa kwa sababu alifukuzwa the moment alisema atasimamia watoto, atakuwa anashughulikia watoto wa Betty Bayo kuwasomesha, hapo ndo Shiro Wajibi alifukuzwanga. Haya, Shiro Stuart ako na evidence, KANYARE ako na evidence. Hmm? Familia na ya Betty Bayo wako na evidence. So Tasha amejua hapa kutaumana. Hmm? Hapa kutaungua. Saa hizi venye tunaongea, kwa sababu KANYARE alipatia Tash option, akaambia Tash, fanya hivi in a simple way, in a humble way. Nataka unipatie watoto wangu kiroho safi, niende ni withdraw that case kotini. Hmm? Na wewe chukua chochote unataka, chochote ya Betty Bayo una feel ulikuwa unaidai na umeona ni hao watoto wakiwa hapa ni ndo ndaipata, wewe ichukue, we gave you free, just take it and go back to United States of America and go and take care of your kids. Hivyo ndo KANYARE ameambia Tash. Hmm?
Ameambia hivyo Tash sababu ni juzi Tash amekuja pale akaambia Kanyare, fanya hivi brother, tuendelee ku co-parenting. Sije kata enyewe, pole nilikuwa nimekublock kwa sababu guys, can you imagine Tash alikuwa ameblock Kanyare for 3 months. Kanyare hakukuwa na access kwa watoto wake. So Tash amekuja juzi akaamua baada ya kutoka kuomba advice kwa Karangu wa Muraya. Amekuja akaambia KANYARE enyewe, let us continue co-parenting, you can come and pick your children. Unaweza kuja wachukue Danny na Sky ukuwa unawapeleka venye unawapeleka. But akapata KANYARE naye amejiandaa, akamwambia hapana, listen bro, mimi sije kukataza ukue stepfather wa watoto wangu. Unaona, because you have something with them. Uliwalea miaka 9 na nusu. So sijakataza ukue nini watoto stepfather watoto wangu, lakini story ya co-parenting wakiwa kwako, wacha wakuje hapa kwangu. Wewe uko na ukitaka kukuja kuwatembelea unakuja unawatembelea, but mimi sitaki kukaa na watoto. So ile advice alipata kwa KANYARE, kwa Karangu wa Muraya ikakuwa imebounce because Karangu ni kama alidanganya Tash, akaambia Tash, ukiendea KANYARE na pesa, KANYARE ni mtu anapenda pesa, naye akapata KANYARE round hii damu ya watoto wake inamuita. Another thing yenye Tash amefanya nini? Ameambiwa Tash amefreeze account yote, amekamua account yote. Tash amekamua account yote hivi, hakuna hata ndururu Sky amebaki naye. Amerudisha hao watoto bila pesa hata shilingi moja. Na niliwaambia jana, nikawaambia huyu Sky anatuambia ati hakuna mtu atashika pesa zake, na tunajua vizuri wakati Betty Bayo alikufa, mtu alipewa ID ya Betty Bayo ni Tash, na akaenda aka make sure amechange account zote access. So saizi amebaki bila Tash, hiyo zo account zimechukuliwa kitu zote, kwa sababu KANYARE alimpea hizo option akamwambia take anything you want, chukua kila kitu unafeel unataka, but watoto wangu waache mikononi mwangu. So saizi venye tunaongea, ladies and gentlemen, Team Tash, Team KANYARE, Team Betty Bayo, Team Sky and Team Danny. Watoto wamerudi kwa Pastor KANYARE. Watoto wako kwa mikononi ya KANYARE saizi venye tunaongea. So KANYARE anatakiwa hii wiki aende a withdraw the case from the court, aseme yenyewe nimecancel hii case na tumeamua tufanyie hii mambo nyumbani, tumalizie mambo yetu nyumbani. Unaona? Lakini swali ninabaki kujiuliza, hawa watoto wamepata haki ama hawajapata haki? Kurudi kwa baba yao wamepata haki? Because tunajua tayari kuna kitu ilitajwa na watoto wakasikia. Kitu gani hiyo? Baba yao mzazi ambaye ni KANYARE anajua mwenye aliua mama yao mzazi. Kuna kitu ilitajwa, na ndio maana unasikia siku zote chunga ulimi yako ni hatari sana. Ichunge ni hatari. Sababu saa hizi sijui ataambia nini watoto, because watoto wanajua hiyo kitu, na wakikuwa wakubwa watataka zaidi kujua, ku deep down wajue ni nini ilisababisha kifo ya mama yetu, kwa sababu hata wakati Sky mwenyewe alielezea, alielezea yeye ndo alikuwa wa mwisho na mama yake kwa nyumba. Na mama yake alibleed tu, alianza kubleed na akaanguka na akadedi. Na kulingana venye alibleed alikuwa amewekewa pipe ya maji, na hiyo pipe ya maji kwa sababu imeconnectiwa kwa damu ilitoka. So ni nani huyu alitoa basi? Na huyo mwenye alitoa ni kama ndo KANYARE anajua ni nani. Congratulations KANYARE, umetake watoto wako, najua tuko na wewe hapa, tunakuangalia hapa. Anyway, I will keep you updating for the new, kama tutapata nini mpya itatokea, nitakupa update hapa hivi. My name is Biggie, BIGY TV.